Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminiye hata tahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart a man believeth unto righteousness, and with thy mouth confession is made unto salvation. For the scriptures say, whosoever believe on him shall not be ashamed. There is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him.
Ibrahimu amechelewa kweli kuzaa,
Ibrahim was late in getting a child,
lakini hakufikia kupata mtoto bure.
but then he did not reach the point of getting a child in vain.
Kweli amefikia kuwa mkongwe, lakini alikuwa na imani ya kupata mrithi.
Truly, he became old, but then he had the faith in getting the heir.
Alikuwa anakiri kupata mrithi, mrithi wa mali yake.
He was confessing in getting the heir, the heir of his wealth. He was confessing before God, I pray and I believe that our Father God will give me a heir.
Anakiri mbele za Mungu, naomba, anaamini kwamba Mungu atanipa mrithi. Mungu anipe mali tena asinipe mrithi kwa vipi?
So for God to give me wealth and again not to give me a heir of all this wealth.
Ndio ikatimia wakati hata Sara amepitwa na wakati wake.
So it came to a time, even Sarah had gone to menopause.
Wageni wale wa kila mwezi wamekauka,
The monthly period had now ceased.
tena akashika mimba.
And again she conceived.
Maana mioyoni mwao Baba Ibrahimu na Sara walikuwa na imani ya kupata mrithi,
Because in their hearts, the father Abraham and together with Sarah, they had the faith in getting a heir.
walikuwa wakikiri mrithi.
They were confessing that they're getting a heir.
Mungu umenipa mali, sasa mali hii itarithiwa na nani?
God, you have given me all this wealth. So all this wealth, who is going to control?
Umenipa mali, mali hii itarithiwa na nani?
So provided you have given me wealth, who will manage all this wealth?
Basi kwa maombi yao na kwa imani yao na kwa kukiri kwao, mrithi, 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 mrithi,
So, through their prayers and through their faith and their confession, oh, the heir, the heir, the heir,
wakampata Ibrahimu amezeeka
eventually they got the heir at the very old age, and Sarah had also come to the old age.
na Sara naye amezeeka, hata amekuwa mkongwe,
Oh, in fact, they were very old.
siku zake zimepita.
She had gone to menopause.
Huu mimba ikaja.
But then the womb came.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana walikuwa wakiona Bwana hatanipa mrithi.
Because they were seeing that the Lord will give me a child.
Ni wazee kweli, lakini wanachangamkiana, wanachangamkiana, hakuna aliyechoka na mwenzake, wanachangamkiana, wanakupendana,
They are very old, but then they are very cheerful. They are very cheerful. No one is insulting the other. They are very cheerful. They are loving one another.
wanakuitana darling.
And they are calling each other darling.
Amen.
Amen.
Wakafikia kupata mtoto.
So they reached the point of getting the child.